Aha.
3.
Sasa hali ya wafu, wakati mtu anakufa ni nini kinatendeka? Kwanza tuanzie na kitabu cha Wathesalonike. First Thessalonians. Unaweza kata mstari turudi kwa leseni.
Wathesalonike wangapi?
First Thessalonians 4 mstari wa 13. First Thessalonians, yaani Wathesalonike wa kwanza 4:13.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Lakini ndugu, hatutaki msijue. Yaani hapa tunaona katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13 inasema hatutaki msijue, yaani msindo kujua habari ya watu waliolala katika mavumbi ama waliolala usingizi wa mauti. Ehe. Endelea.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninapokuja na mada hili, ni mada ambalo limechanganya watu wengi. Kuna wale wanaamini ukifa saa hii unaenda mbinguni. Kuna wengine wanaamini ukifa leo unaenda mahali kunaitwa purgatory. Ni purgatory, unasikia kuna mahali watu wanaenda wanaweza eh? Nini? Yes. Kwa roho za wafu. Hiyo tukiwa tunaendelea na mada tutafika hapo tu. Ndio tukaangalia, hatutaki msijue habari ya watu waliolala katika mavumbi. Sasa swali, mtu ameumbwa kwa njia ipi ili tujue wakati anapokufa ni nini kinachotendeka na wakati anapokufa anaenda wapi? Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Genesis ama Mwanzo 2 mstari wa 7. 2 mstari wa 7, kitabu ni cha Mwanzo.
Tena Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Tena Mungu akamuumba mtu na kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia
Ehe.
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ehe. Mtu akawa nafsi hai. Kama ya Kiingereza inasema nini? Ikawa nafsi hai. Ya Kiingereza Mwanzo Genesis chapter 2 verse 7 inasema nini? Hii imesema nafsi iliyo hai. Nafsi iliyo hai. Ehe.
The Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being.
Ehe. A living being. Kuna aliye na Kiingereza kingine imesema living being. Kuna King James Version inasema living soul. Yaani nafsi iliyo hai. Sasa hapa tumeona mavumbi plus breath of God, hiyo ni nafsi iliyo hai. Na wakati sasa huyu Mungu, kwa maana ni mavumbi plus pumzi ya Mungu, ndio iliyo nafsi iliyo hai. Na wakati atakapokufa ni nini kinachotendeka kwa mujibu wa maandiko? Kwa maana tusipoelewa maandiko, shetani atatupotoza na tutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 146 verse 4.
Zaburi 146.
Zaburi 146 verse 4. Kwanza tumeona hatutaki msijue habari. Wakati nimeleta habari nataka mjue ili msije mkadanganyika. Kwa nini? Neno la Mungu liko wazi.
Hapa tunaona mtu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi na pumzi ya Mungu akawa nafsi iliyo hai. Sasa wakati anapokufa ni nini inayotendeka ili afe? Zaburi 146 verse 4. Injibu njibu hilo.
Pumzi yake hutoka,
Sikia sasa, mtu anapokufa pumzi yake hutoka,
huurudia udongo wake.
urundia undongo wake.
Siku hiyo mazao yake yapotea.
Siku hiyo mawazo yake yafanya nini? Yapotea. Biblia hapa inasema pumzi yake hutoka, urundia mavumbi, mawazo yake yafanya nini? Yapotea. Kumbe mtu aliyekufa hajui lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona mtu anaenda kuambia mtu aliyekufa nisaidie, hiyo ni kama kuabudu jiwe tu, ama hiyo ni sanamu. Biblia inasema mtu aliyekufa hajui neno lolote. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5, Ecclesiastes, ama niandike Mhubiri kwa ufupi. Mhubiri inaitwa kwa Kiingereza Ecclesiastes, hivyo ndivyo hicho kitabu kinaitwa. Mhubiri 9 mstari wa 5 inasema nini?
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa
Kwa maana walio hai, kama ninyi leo, kwa maana walio hai wanajua siku moja watafanya nini?
hakuna,
Watakufa. Endelea.
lakini wafu hawajui neno lolote,
Lakini wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara yoyote
wala hawana ishara yoyote tena.
tena tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Hata ukielewa. Kwa maana kumbukumbu lao limefanya nini?
Sahauliwa.
Limesauliwa. Hapa tunaangalia katika Mhubiri 9:5 inasema watu walio hai wanajua siku moja watakufa. Kwa maana wewe uko na mafikira na unafikiria, lakini mtu aliyekufa hajui neno lolote. Sasa swali, tumeona wakati mtu anakufa ni pumzi hutoka, urudia mavumbi ya ardhi, siku hiyo mawazo yanapotea. Sasa swali lingine hapa sasa, wakati mtu anakufa anaenda mbinguni ama anaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu ajibu hilo swali, atuambie kama mtu anapokufa anaenda mbinguni ama anaenda mavumbini. Mwanzo 3:19. Mungu ajibu hilo, alikuwa anajua litaulizwa.
Mungu ajibu.
Mwanzo,
Mungu ajibu.
Mungu ajibu akiongea na Adamu. Mwanzo 3 mstari wa 19, 3:19 inasema nini? Mwanzo, Genesis kwa Kiingereza.
Mwanzo 3:16
Soma kwa sauti.
19.
Ndio. Mwanzo 3:19,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
kwa jasho la uso wako utakula nini? Chakula, ehe.
hadi utakapoirudia ardhi.
Hadi utakapoirundia ardhi, hadi utakaporudi mbinguni. Andiko inasema nini?
Hadi utakapoirudia
Andiko inasema hadi utakapoirundia nini?
ardhi
Ardhi. Utakula jasho yako hadi utakaporundia ardhi. Kwa nini?
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
Kwa maana huko ndiko ulifanya nini? Ulitwaliwa.
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kwa maana wewe huu mavumbi, nawe mavumbini utafanya nini? Utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jibu Mungu amejibu, anasema ulitoka mavumbini na utarudi mavumbi. Asemi ulitoka mbinguni na utarudi mbinguni, asemi hivyo. Anasema ulitoka mavumbini na utarudi tena mavumbini.
Mavumbini.
Sasa swali, watu ambao wanasema mtu akifa leo anaenda mbinguni na anaanza kuimba na malaika, anaenda kutujengea, maandiko yanasema nini kuhusiana na wakati mtu amekufa? Tuone kama anaimba na malaika mbinguni ama ako wapi.
Zaburi 115 verse 17. Na twende taratibu.
Wala kiu cha kukosa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaandika kweli?
Zaburi 1:15.
Huyo mtu anaitwa nani?
Wala
Eh?
Zaburi ngapi?
Zaburi 115 verse 17. Ningeomba tu, kwani amelala?
Nani?
Umeniambia anaitwa Yes.
Semaje?
Zaburi 115 verse 17.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Biblia inasema katika Zaburi 115 verse 17, sio wafu wa msifuo Bwana
wala wowote washukao kwenye kimya.
wala wowote wasukao kwenye nini?
Kimya.
Kimya. Yaani wafu hawawezi wakasifu Mungu na lolote, hawawezi. Mtu aliyokufa uambiwe saa hii anaimba na malaika, saa hii alienda kutuandalia mahali, tumweke mahali pema peponi. Hayo yote hakuna, hayo yote ni mambo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mimi sitaki kuenda mbio, nataka tuende pole pole mkiwa mnaandika, ili hata wakati ambao sitakuwa hapa, mtakuwa hata mnajifundisha ninyi wenyewe pole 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 pole, si ndio? Ehe. Sasa swali, tumeona wafu hawamsifu Mungu, wote wasukao kwenye kimya, lakini shetani anahitaji, amepanga, kuna mbinu ambayo amepanga siku za mwisho watu waliokufa waweze kuletwa tena hai, na wakiletwa tena hai waseme sisi tumetoka mbinguni. Na ndivyo kwa maana kuna kitabu nimeisoma ikisema shetani ako na uwezo wa kuleta watu waliokufa. Kama unaweza kupata kitabu inaitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, ukurasa wa 456 ubeti wa mwisho, inasema shetani ako na uwezo wa kuleta watu waliokufa, yaani na sura zao na vile walivyokuwa wakiongea, hayo yote yameelezewa hapo. Na wakija watandanganya watu wakiwaambia sisi tumetoka mbinguni, mbinguni tunakaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani itakuwa imejigeuza. Kwa nini tusiende hata sana huko kwa vitabu hivyo? Turudi kwa Biblia sasa. Wakorintho wa pili 11:14.
Wakorintho.
Wakorintho wa pili 11:14.
Kenya itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri. Adhuhuri ni mchana kama sasa.
Najua ningehitaji wakati mtu anaposhika neno analisoma linaingia kwake, anaiuliza hata mwingi ama amungependa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna yeyote anayezaliwa akijua, wote wanafundishwa.
Najua.
Na ukikubali ukweli, ukikubali ukweli utajua. Hivyo ndivyo Yohana 7:17 inasema. Sasa ningeomba nisomewe hilo andiko Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14.
Wala si ajabu,
Sikieni sasa, wala si ajabu. Kwa nini?
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ehe,
Tuendelee.
endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Hapa kitabu cha Wakorintho wa pili 11:14 inasema si ajabu, kwa maana shetani mwenyewe anajigeuza, anajifanya malaika wa nuru, anakuja na anadanganya watu, lakini yeye aendei kwa maandiko. Akija kwa maandiko, akijaribu kukuboroga kwa hiyo maandiko, ujue ila zake, utatoboa. Na kwanza anakuja na akuja hata na maandiko. Kwanza wakati alijaribu Yesu katika Mathayo 4 ukianzia aya ya kwanza hadi aya ya 11, alimwambia kama wewe ndiwe mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili Liwe mkate kwanza, anaweka mashaka. Na wakati Yesu alibatizwa katika Mathayo 3:16 na mstari wa 17, Yesu wakati alibatizwa na Yohana Mbatizaji, yeye kuinuka hivyo tu, sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa. Sauti kusema hivyo tu ikathibitisha Yesu ni mwana wa Mungu. Shetani alisikia ile sauti. Na sasa kwa maana Yesu tangia wakati huo alipokwisha kubatizwa alisukuliwa na Roho mpaka jangwani muda wa siku 40. Na kubatizwa hivyo tu alienda jangwani kufunga miaka siku 40. Baada ya siku 40, hiyo si ni mwezi na siku 10. Ile sauti Baba alikuwa akiongea mbinguni, wewe ni mwanangu. Shetani alikuwa anataka ile sauti kuiondoa kwa Yesu. Yesu awe na mashaka. Anamwambia kama wewe. Anajua tu sauti ilithibitisha pale kwa ubatizo. Lakini yeye anajaribu kuboroga hiyo sauti. Yaani amweke mashaka. Kama Yesu angeingiwa na mashaka, wokovu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyo. Sasa akaya akamjaribu kumweka mashaka. Yesu akamwambia, akanukuu kitabu cha Torati 8 mstari wa 3. Yesu akanukuu andiko hiyo. Akamwambia sio mkate tu si mkate tu mtu hawezi ukafanya mtu aishi, bali neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3. Yesu alinukuu hiyo mstari akasema vile inavyosema. Sasa Shetani akaona hapo ana jambo la kusema tena hapo. Na kujua hivyo akamchukua tena akamwambia ukinisujudia. Alimweka juu. Kuna mahali alimweka juu akamwambia ukinisujudia nitakupea vyote vilioko duniani. Lakini Yesu akanukuu kitabu cha Torati 6 mstari wa 14 ukiteremka hadi 16, akamwambia imeandikwa, msujudie Mungu peke yake. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Hakumalizia hapo. Aliamua sasa kutumia maandiko kuchanganya Yesu kupitia hiyo maandiko. Shetani, kwa maana maandiko hata yakiwa alikuwa, akaamua kusukua andiko sasa achanganye Yesu naye amwangusha. Lakini Yesu akajua, akanukuu kitabu cha Zaburi, kwa maana ansa ilikuwa hapo chini, hakufika. Akamwambia wewe jianguze, kwa maana imeandikwa, malaika wa Mungu atakushikilia. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Ibilisi kuona hivyo, yeye alimwacha tu. Sasa atakaa kubishana nini? Ukweli ndio huo. Neno ukileta vile Biblia imeandikwa, shetani atakosa mahali pa kuingilia. Kama anajaribu kutoa andiko, kuivoroga, kuiweke sawa, hapo hataona mahali pa kujifisha tena, atakuacha tu na aende. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyo. Sasa ni nini nimefanya nirudi katika maneno hayo yote? Ni katika Wakorintho wa pili 11:14, shetani atajifanya na ataleta watu waliokufa, kwa maana kama watu hawatakuwa wamesoma maandiko watapotezwa. Sasa swali, mtu aliyekufa anaweza kuja kuongea na watu tena? Kitabu cha Ayubu 7 mstari wa 9.
Ayubu
Ayubu ama kwa Kiingereza inaitwa Job. Ayubu chapter 7 verse 9 na 10. Tuone mtu akifa kama anaweza kuja kuongea na watu wao tena.
7:9.
Na nikifika mahali kama uko na swali uliza tu. Sawa sawa, usiongee. Tusikilizane, tuende kwa utaratibu. Utaratibu. Ehe, soma.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Biblia inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka.
Ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni.
Soma kwa sauti kuu tafadhali, soma kwa sauti kuu.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa.
hivyo ndivyo alivyo asukaye kwenye kimya, kwenye nini?
Kuzimu
Kuzimu. Ehe,
hatazuka tena kabisa.
atasuka tena kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Ayubu 7 mstari wa 9 na 10 inatuambia vile wingu likomavyo na kutoweka. Kukoma na kutoweka. Wewe umewahi angalia wingu uone ndio hiyo imeenda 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 imeisha? Umeona wingu ikiwa hivyo? Sasa hiyo ndio yani kukoma na kutoweka. Kukoma yani ni unaona wingu inaenda tu na imeenda, niangalia hata imeenda ikaisha, ukakosa imeenda wapi. Hiyo ndio kukoma na kutoweka. Sasa hivyo ndivyo ilivyo mtu aliyekufa anarudi mavumbini, anakaa hapo na hawezi akarudi tena kwa watu walio hai kuongea na wao. Na kama utaona hiyo, ujue si mtu wa kawaida, hiyo ni jini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wazi, hawezi. Pengine hata kama atakuja ama anaweza hata mtu aliyekufa akija kuongea na nyinyi, ujue huyu si mtu wa kawaida, hii ni shetani. Kwa maana utajua andiko fulani imesema na maandiko hayasemi nini? Uongo. Maandiko yatakusaidia kupita majaribu ingine. Najua tu andiko imesema, na hiyo ndio itaokoa watu kipindi hiki cha mwisho. Pointi lingine, Ayubu 14:21. 14:21. Niliwaambia Ayubu kwa Kiingereza, yule aliye na Biblia ya Kiingereza inaitwa Job. Job.
Wanaofikiria heshima,
Sikia sasa, mtu kama amekufa, tuseme ni mzazi amekufa, ameacha watoto wake, anaambiwa hata watoto wake wakiona, yani wakipewa heshima. Ayubu 14:21, rudia tena.
wanaofikiria heshima,
Wanapofikiria heshima
wala yeye hajui.
wala yeye ajui, wakifanywa walimu, wakifanywa makanzula, wakifanywa piloti, wakifanywa presidenti, wakifanywa lolote lile, yani kuheshimiwa, yani wakipewa cheo, yeye hana habari, kwa maana yeye ako mavumbini juu. Yeye hana habari, kwa maana yeye ni ako wapi? Mavumbini. Teremka na endelea na mstari.
Kisha wao huaibishwa,
Tena wao huaibishwa, wanaweza kuwa walikuwa na mashamba, wanaweza kuwa walikuwa na maploti, yani walikuwa na mali. Wao huaibishwa, wanyang'anywe vile vitu, wadhalilishwe, wafungwe, wanyang'anywe.
lakini yeye hana habari hizo.
Yeye hana habari, kwa maana hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Ajui ni nini kinaendelea kwa watu walio hai. Lakini kuna wale wanadanganywa, wanaambiwa wakati utakufa kuna watu wanakaa hapo kaburini, wanaenda watakuwa wakikuuliza maswali, yaani hadithi za kizee. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni hadithi tu. Hizo ni hadithi. Hizo ni hadithi. Timotheo wa kwanza 4:7. Usiseme mimi nimesema tu, andiko iseme. Timotheo wa kwanza 4:7. Si ni watu, kuna watu wanaandithiwa, wanaambiwa kuna watu wanakufanga, utaenda yaani kuandithiwa tu.
Timotheo wa kwanza, Timotheo
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7 inasema nini?
bali hadithi za kizee,
Bali hadithi za kizee. Sikia, Timotheo wa kwanza 4:7 inasema nini?
bali hadithi za kizee
Bali hadithi za kizee
zisizokuwa na dini
zisizokuwa za dini usikatae.
uzikatae, nao
Hata ukiachia hapo msomaji, yaani hadithi za kizee ufanye nini? Usikatae, tufuate kile kilichoandikwa. Hiyo ndio itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio itatusaidia. Sasa kuhusiana hapo tumefika, tumeona mtu aliyekufa hawezi kujua habari ya watu walio hajui habari ya watu walio hai, hajui. Na sasa tuendelee na statement. Na je, si ni kuna watu wanaitishwa sadaka ya kukumbuka watu waliokufa, eh?
Ah. Ah.
Kwa maana watu kuna wale wamedanganywa wakaambiwa mtu akifa kuna mahali anaenda, kuna itango aye kwa Kiswahili ni pakatore ni eh? Hadi kuna madhehebu yanayofanya ibada ya kila mwaka, watu wanaitishwa sadaka waende kukumbuka waende kukumbuka watu wao, ama kuenda kuwatolea sadaka watu wao waliokufa, ili waweze kuondolewa mahali wanateseka, waende mahali ambacho hakuna mateso mengi. Wengine wanaambiwa kuna mahali pa mateso na kuna mahali kwengine si kwa mateso. Yaani kuna mahali kwa furaha na kwingine ni kwa mateso. Sasa yeye hayuko huku tena hayuko huku, yeye katikati yako hapo. Sasa tumtolee sadaka ama tumuombee aondoke hapo afike mahali pa kufurahia. Hiyo ni hadithi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema nini? Ukweli unaweza toa kitu cha kumtoa mtu kutoka yaani unaweza toa kitu chochote umuonge Mungu, kwa maana huyu amekufa akiwa mwenye dhambi, aondolewa hapo, anateseka, apite mahali kuliko na furaha. Kwanza hiyo ni hadithi. Kwa nini? Zaburi 47 verse 7 na 8. Tusikie maandiko yanasema nini. Zaburi chapter 49 verse 7 na verse 8.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Sikia, hakuna mtu awezaye kumwokoa ndugu yake
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake,
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
maana fidia ya nafsi zao ina gharama.
Maana fidia yao iko na nini? Iko na gharama.
Gharama.
Hauwezi ukaonga Mungu ama utoe fidia. Sema mimi nimetoa 20,000, nimeenda nimetoa mbuzi zangu kwa maana ndugu yangu alikufa, ili aondoke mahali pa mateso aende mahali pa kufurahia. Hiyo haiwezi ikasaidia. Hiyo ni madanganyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko hayasemi hivyo. Hiyo ni mafikira ya watu. Ehe. Kuhusiana hapo tumefika. Kuna yule aliye na swali? Eh? Sawa, uliza.
Ile mboa ya mja mtu, kama mfano mtu ankufa, kama mfano mtoto wake amja skuli, yamuongelesha nenda pahali fulani kuna kitu fulani kachukue, kwani kweli ama ni uongo?
Eh. Kwenda kuongelesha mtu.
Kama mfano mtu ankufa, sio mja mtu kama ni mtoto wake, namwambia nenda pahali fulani kuna kitu kachukue.
Eh. Ehe. Na huyo mtu amekufa, anaenda kuongeleshwa. Ehe.
Spirit yake kwa yafuata mtu kwa mfano, enda kamuongeleshe, kwa mfano mwambie nenda pahali fulani kuna pesa ndio kachukue hapo.
Ehe. Ehe. Na ni kaburini,
Usingizini.
usingizini.
Eh, eh,
Yaani ndoto anaota vitu aina hiyo.
Na huyo mtu alikufa.
eh,
Huyo mtu alikufa, lakini anakuja anaongea na wewe katika ndoto, anakwambia enda uchukue kitu mahali fulani.
eh, eh,
Na huyo mtu alikufa, hayuko hai.
eh.
Hiyo ujue si mtu huyo, hiyo ni shetani.
Hii ndio ndoto za kanisani.
Hiyo ni shetani, kwa maana yule mtu wakati alikuwa hai, shetani alikuwa ako na uwezo wa kuchukua ile sura, ako na uwezo wa yaani kutembea hata vile alivyokuwa akitembea. Si unaona kuna wakati nabii wakati Sauli aliasi Mungu, Alienda kwa nabii hawa waganga, akamuitishia Samueli, lakini sio Samueli alikuja. Ile ni miungu ilitoka chini na ikakuja ikiwa imejifanya vile vile. Kwa maana alisema Mungu aongei na mimi, akaamua kuenda kwa waganga. Kwanza ukiona mtu anakuja kuongea na ni mtu aliyekufa, kwanza utajua hii ni uongo kwa mujibu wa maandiko. Kwa mujibu wa maandiko Ayubu 9:10 na Ayubu 14:21, utajua huo ni uongo. Utajua huyu mtu si kawaida huyu. Hii ni shetani najaribu kuboroga akili, na hapo utatoboa, kwa maana unaweza omba, yaani hicho kitu kikuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kulivyo. Kwa nini? Mtu aliyekufa hajui neno lolote. Ayubu, kitabu cha Mhubiri 9:11.
Mhubiri
Mhubiri 9 mstari wa 10, kwanza soma 10. Tusikie kama ni huo.
lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima.
Hiyo ni mstari wa 10. Ndio hiyo sasa. Yule alikuwa ameandika 11, andika 10. Rudia haya tena, Mhubiri ama Ecclesiastes kwa Kiingereza. Ndio.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
ulifanye kwa nguvu zako,
ulifanya kwa nguvu zako,
kwa kuwa hakuna kazi
kwa maana hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima
wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
huko kuzimu uendako. Mashauri hakuna, hekima hakuna. Sasa atakusaidia na nini mtu aliyekufa? Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekufa hawezi atakusaidia na nini sasa? Mungu mwenyewe anakataza. Kitabu cha Isaia 8 mstari wa 18. Mungu anakataza, anasema, je, mbona muende kwa watu wafu kwa ajili ya watu walio hai?
Isaya 8:19.
Isaya 8:19.
Na wakati watakapokuambia
Na wakati watakapokuambia, na ndugu huyu uliniambia anaitwa nani?
tafuta
Yes?
nani? Ismail.
Yes?
Ismail.
Yeah. Ni nini? Ayo siyasikia. Isma, anaitwa Ismail. Ismail. Ningeomba unaweza hata jipiga kwa maji tu, hata kama ni usingizi ishaishe tu kuja darasani. Tuendelee. Ndio. Enda tu. Kama ni usingizi uende tu ujipige na maji hiyo iondoke, tuendelee. Si ndio? Soma hiyo haya Isaia 8:19.
Na wakati watakapokuambia
Na wakati watakapokuambia
tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa
tafuta kwenye watu wenye pepo na kwa wachawi
wachawi waliao kama ndege na kung'oa.
na waliao kama ndege na kunung'una, je,
Je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao?
haiwapasi kutafuta habari kwa Mungu wao? Endelea.
Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waende kwa sheria na ushuhuda?
Je, na waende kwa sheria na nini? Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa
mstari ni kama imefika, ni ni mstari wa 19 tu. Tunasikia kwa mujibu huyo tunaambiwa mbona watu waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Kumaanisha hatufai kuenda kwa wafu. Ukienda kwa wafu wewe umetoka kwa mpango wa Mungu. Mungu hapendi watu waende kuuliza mashauri kwa wafu, kwa maana wafu, Mhubiri 9 10 imetuambia hana mashauri, hekima hakuna. Sasa utaenda kutafuta nini pale? Mambo ya umisimu tu. Sasa hapo tumefikia, tumeona mtu aliyekufa hauwezi ukatoa sadaka ili atolewe mahali anateseka aende mahali ingine, hiyo haiwezekani. Pointi lingine tumeona mtu anapokufa anarudi mavumbini. Na je, kuna yule anasema mtu anakufa anaenda mbinguni? Kuna swali nauliza hapo. Mhubiri 3:19 hadi 21. Hiyo ni swali nauliza. Ndiye najibu atanijibu tu.
Mhubiri 3.
Kama kuna wale wanasema mtu akifa anaenda mbinguni, swali ndio hiyo hapo. Mhubiri 3:19 hadi 21.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Mhubiri 3:19 hadi 21. Inasema nini?
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Kwa maana lile linalotokea wanadamu linawatokea wanyama pia, huwatokea mambo ya kifo. Vile mtu anavyokufa ndivyo hata mwanadamu anavyokufa. Kile kinachotokea wanadamu kwa njia ya kifo, hicho ndicho tu kinatokea hata wanyama. Mnyama akigongwa atakufa, mwanadamu akigongwa atakufa, mwanadamu akinywa sumu atakufa, mnyama akipewa sumu atakufa. Kwa maana unasikianga hata mahali unasikia dawa ya mende, dawa ya viroboto. Si mnajua hiyo, unasikia dawa ya sasa mnacheka na ni ukweli. Sumu ya mende, sumu ya mende, sumu ya viroboto, sumu ya panya inauzwa hapa, si ndio? Unaambiwa karibu customer. Na wakati hiyo sumu hata mwanadamu akinywa itamdhuru. Katika mambo ya kifo, mwanadamu akinywa sumu atakufa, mdudu akinywa sumu atakufa. Sasa wote mambo ya kifo ni sawa. Endelea na mstari.
Jambo moja la watukia,
Jambo moja la watukia. Endelea.
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa mnyama hivyo ndivyo mwanadamu anavyokufa. Mambo ya kifo haushindi mnyama. Sema mtu atakufa hivi, mnyama atakufa hivi, mambo ya kifo ni sawa tu. Endelea.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam. Wote wanao pumzi moja, pumzi ambayo unatumia hata hiyo ndio mnyama anatumia. Saa hii ukifunikwa, yani ufanywe yani ama hiyo hewa ushindwe kuivuta, na mnyama aende afunganishwe hata yeye, yani hewa akose ile hewa ama ile oxygen, atakufa. Na hata mwanadamu akisimwa hiyo atafanya nini? Atakufa. Endelea.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Wala mwanadamu katika mambo ya kifo ana chochote cha kumpita mwanadamu, endelea, cha kumpita mnyama.
kwa maana yote ni ubatili.
Kwa maana yote ni ubatili. Endelea.
Wote huenda mahali pamoja,
Wote huenda mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote hutoka katika mavumbi
na hata mavumbini hurudi tena.
na mavumbini watarudi tena. Mstari wa 21 inasema nini? Hapa ndipo swali liko sasa. Mnyama anatoka mavumbini, mwanadamu anatoka mavumbini.
Ni nani ajuaye
Yaani Biblia isemi anatoka mbinguni, nasema anatoka mavumbini, mnyama anatoka mavumbini. Na hapa mambo ya kifo, mbona watu wanasema mtu anakufa anaenda mbinguni? Kwani mbuzi ikifa inaendanga wapi? Na maandiko anatuambia mwanadamu anakufa anaenda mavumbini, mbuzi yaani hata wanyama wanakufa wanaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mfano mmeingia ile ya Mathayo. Mimi natumia wanyama tu kama wa kawaida, kama vile umeona nikitumia mende, hii roboto na hao wengine wote, si ndio? Endelea.
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu,
Ni nani ajuae roho ya binadamu huenda juu
na kama roho ya mnyama huenda chini?
na roho ya mnyama huenda chini? Ni nani anajua?
Hilo ni swali. Yule anasemanga watu wanaenda mbinguni, swali ndio hiyo. Ni nani ajuaye roho ya binadamu inaenda mbinguni na roho ya mnyama inaenda mavumbini? Hiyo ni swali tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mhubiri najibiwa, roho inarudi mahali ilikotoka na mavumbi urudi mahali yalifanya nini? Yalitoka. Hapo tumefika hilo swali tujaipata jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine sasa, ukweli mtu akifa anaenda mbinguni ama anapelekwa kaburini? Kitabu cha Matendo 2:29. Chapter 2:29. Hii ni mada refu tu, tutaendelea hata ya Sabato tulibakisha mambo ya uumbaji, lakini ni hivyo hivyo, kwa maana tuko na siku. Hata muwe mkijua jua jua kitu, muwe mkipitia pitia. Matendo ya Mitume 7:2-29.
Waume,
Waume, sikia sasa nawaambia, na najua ni waume hapa tu wako. Sikia sasa, rudia andiko tena sasa.
waume, waume, ndugu zangu,
Waume, na ndio naongea na wao sasa. Rudia tena.
waume, ndugu zangu,
Waume, ndugu zangu, nyinyi ni ndugu zangu. Ehe, mniwe radhi.
mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu,
Niongee kwa ujasiri. Ndio kwa maana nanena haya kwa ujasiri. Niseme kwa ujasiri. Ehe.
habari za baba yetu mkuu
Habari za baba yetu mkuu Daudi.
Daudi,
Habari za mkuu, habari za Daudi, ehe, baba yetu, ehe, Daudi.
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa,
Ya kuwa alifariki na akazikwa. Endelea.
na kaburi lake liko kwetu hata leo,
Na kaburi lake liko wapi?
kwetu, kwetu
Liko mbinguni. Kaburi lake liko hapa kwetu hata leo.
hata leo.
Hiyo ni mtumishi anathibitisha kaburi lake liko hapa. Mstari wa 34.
34.
Ehe.
Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema,
Ehe. Ehe.
Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume.
Ehe. Rudia mstari wa 34.
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Maana Daudi hakupanda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Tumesikia ako kaburini tu hadi siku ile itakayofika Mungu atakuja kuamsha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona mtu amekufa, ujua ako mavumbini, na siku itafika Yesu akija atawafufua. Tuko na ahadi tutafufuliwa siku Yesu akirudi, tutafufuliwa kutoka mavumbi.
Mavumbini.
Kitabu cha Danieli 12 aya ya 2. Siku itafika hao watu wote tumesikia wamelala mavumbini, kwa maana mtu akifa anarudi mavumbini. Siku itafika na atafufuka, na atafufuka kwa uwezo wa Yesu.
Danieli
Danieli 12 aya ya 2.
12. Tena
Daniel chapter 12 verse 2. Hayo imeenda. Soma.
Tena
Danieli 12 aya ya 2.
tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine
Yaani Biblia inasema katika Danieli 12:2 inasema na wengi wa hao walalao katika mavumbi
ya nchi wataamka.
wataamka. Watu wamelala mavumbini tu. Ukiona mtu amekufa, amelala tu, amepumzika hapo mavumbini. Siku itafika hayo mavumbi yataondoa huyo mtu. Huyo mtu ataamuka kutoka mavumbi. Haya mavumbi mnaona tu. Yesu akija hivi tu watu wataamuka. Fungu la kumalizia Danieli Yohana 5:28. Tusome ile fungu ili tuweze kuinuka na wimbo. Hii leseni Ni lesson refu. Hata hiyo vile tunaenda, kwa maana hiyo maswali ama zile fungu zinakuanga ndizo zinasanganya watu. Hata hizo tutaweza kuzipitia Mungu akitujalia.
Msistaajabie maneno haya.
Yohana 5:28. Hapa Danieli 12:2 imesema wale waliolala katika mavumbi siku itafika na wataamka. Siku gani hiyo? Yohana 5:28. Nasema nini?
Msistaajabie maneno haya,
Msistaajabie maneno haya. Kwa nini?
kwa maana sasa yaja
Kwa maana saa yaya
ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake,
watu wote walio makaburini, watu wote waliomo makaburini watafanya nini?
wataisikia sauti yake,
Watasikia sauti yake. Endelea.
nao watatoka,
Nao watatoka
wale waliofanya mema kwa
tenda. Kipitia nasema na wote waliomo makaburini wataamuka. Watu wako makaburini tu. Siku itafika sauti ya Yesu ikiitana wataondoka makaburini. Sawa. Utaweza kuinuka na wimbo namba 192. 192. Wimbo namba 192.
Simame.
Ndio. Wimbo namba 192. Kuna yule ako na kitabu ama mnajua hiyo wimbo? Mwamba wenye imara kwako nitajificha. Hamjui hiyo?
Najua.
Sawa, weka. Mwamba wenye imara kwako nitajificha. Ama tuimbe hata stanza ya kwanza, stanza ya pili, tuko na stanza nne tu. Inasema mwamba wenye imara kwako nitajificha. Sing. Mwamba wenye imara kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia, sitimizi sheria yako fanya bidii, nikilia na kulia hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi na ya msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naya nioshe nisiyafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote, kwa kutuongoza katika sabato yako takatifu. Umetunenea katika neno lako, yeyote ambalo ameweza kusikia, sinde kumuyalia Roho wako Mtakatifu, ili neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo ya wana wako. Zaidi ya yote tuweze kuandalika kwa ufalme wako, ili yule mwovu asije akatukwaza katika safari. Jitukuze kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.